Serikali imetangaza kuwatafuta popote walipo viongozi wa baadhi ya vikundi vya wakulima wilayani Mbozi mkoani Mbeya ambao wanadaiwa kutoroka na fedha za wakulima ambazo zimelipwa na serikali kwa ajili ya ununuzi wa mahindi uliofanywa na wakala wa hifadhi ya chakula nchini NFRA. Naibu Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Godfrey Zambi amekutana na malalamiko ya wakulima wa vijiji kadhaa wilayani Mbozi kuwa pamoja na serikali kupeleka fedha zote zilizokuwa zinadaiwa na wakulima wilayani humo, lakini viongozi wa vikundi wanadaiwa kutowalipa shilingi 120 kati ya shilingi 530 wanazotakiwa kulipwa wakulima hao. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Ni majuma mawili sasa tangu serikali imalize kulipa deni lililokuwa limebaki kwa wakulima waliouza mahindi kupitia wakala wa hifadhi ya chakula nchini NFRA. Zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 400 zimelipwa kwa wakulima wilayani Mbozi.
Tumelipa hela zote. Vikundi walikuwa wanadai milioni 738 na zinazobaki zilikuwa za watu mmoja mmoja, zaidi ya bilioni 1 na milioni. Tumelipa zote, hatudaiwi. Lakini jingine baya ambalo sijalipenda, huku vijijini kwenye vyama tumenunua mahindi kilo moja shilingi 530. Kodi ya serikali ilikuwa shilingi 10. Kwa hiyo kama ilikuwa ninyi mlipwe, mlikuwa mlipwe shilingi 520. Lakini kama kuna gharama ambazo waliingia, walipaswa waambie kuna gharama. Sasa mimi kama kuna gharama, unamlipaje huyu mkulima shilingi 450? Hizi nyingine zote eti ni gharama. Wawaambie vizuri, wasipake matope serikali ya Chama cha Mapinduzi, wasipake matope mimi naibu waziri. Tunajua taarifa hizi. Waambieni kama wanataka kuwalipa 450, waambieni hizo nyingine za juu zimekwenda wapi? 400. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kama wamewalipa 400, mmeibiwa 120.
Godfrey Zambi yuko wilayani Mbozi kutembelea na kujiridhisha kama wakulima wameshalipwa fedha zao walizokuwa wakidai serikali katika kipindi cha miezi 6 sasa. Kijiji cha Itepula, Msanyila na Isansa wakulima wametoboa siri.
Hizi hela 120 zipatikane. Tunaomba msaada kwa Mheshimiwa Zambi pamoja na uongozi wake.
Hela ambayo tumelipwa ni shilingi 400. Baada ya kuhoji wakasema gharama za usafirishaji kwa vile tulikuwa tunatoa hapa tunapeleka Igamba.
Lakini kwa kuwa taarifa imepatikana kwamba mahindi tayari yalishalipwa kwa bei hiyo zaidi ya 400, basi ningeomba serikali ifuatilie sisi tupate haki yetu ya hela iliyobakia.
Baadhi ya makaimu wenye viti wa vikundi vinavyolalamikiwa wilayani Mbozi nilipowauliza wamekiri kuwa wamepokea hundi za malipo kutoka NFRA.
Katika ulipaji tumetofautiana katika kila mkosi kulingana na uendeshaji. Uendeshaji wa mkosi serikali yenyewe haijatambua. Sisi pale tuna ushuru wetu wa uendeshaji.
Tabidi nifuatilie NFRA ili kuweza kufuatilia hii fedha NFRA ameiacha wapi na kwa nini alinilipa hela nusu wakati kumbe hela imelipwa serikali imelipa shilingi 520.
Kwa njia ya simu nimemuuliza meneja wa NFRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini Abdara Nyangasa juu ya hili, ni kweli wamelipa wakulima shilingi 400 badala ya shilingi 530 kwa kilo ya mahindi?
NFRA haikununua kwa bei nyingine yoyote zaidi ya 500 na 530. Sasa kama kuna mkulima yoyote ambaye alilipwa chini ya shilingi hizo nilizosema, basi maana yake ni kwamba ni maamuzi ya wale viongozi wa vikundi.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.